Ya furaha. Tabia ya furaha ni kitu kingine chenye nguvu, kitafufua mambo yaliyokufa. Tabia ya furaha ni kanuni yenye nguvu, ni kanuni yenye nguvu ya kufupisha njia ndefu. Tabia ya furaha ni kitu kingine kitafanya mambo yaliyoharibika kuwa mazima tena. Tabia ya furaha ni kitu kingine kitakupelekea wewe kufikia malengo yako kabla ya wakati wako. Tabia ya furaha. Tukisema furaha, tunasema shangwe, shangwe. Tukisema furaha, tunasema moyo wa shangwe, roho ya shangwe, roho ya shangwe, maisha ya shangwe, moyo wa furaha. Au tukisema furaha, tunasema dhamira ya ndani, dhamira ya ndani, dhamira ya ndani inayotengeneza kicheko, kicheko, kicheko katika maisha ya mtu. Dhamira ya ndani inayotengeneza kicheko katika maisha ya ndani. Kwa hiyo furaha, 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 tabia ya furaha, tabia ya kufurahi, tabia ya kuwa na shangwe, tabia ya kuwa na shangwe, tabia ya kuwa na dhamira ya kicheko kutoka ndani kuja nje ni tabia yenye nguvu itakayokuunganisha na Mungu, kisha itakuunganisha na watu, na mara njia yako ndefu ya kufikia maono yako itafupishwa. Tabia yako ya kufurahi, tabia yako ya shangwe, tabia yako ya kicheko, tabia yako ya kicheko. Mara kwa mara mke wangu ananiambia, mbona tunazungumza kwa furaha halafu haufurahi? Naambia hapa nimeisha furahi sana. Sasa amefurahi sana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jana alikuwa ametokea kwenye mwenge usiku saa 6 kasoro. Sasa nikawa namuuliza, mkurugenzi amekuleta, maana ndiye alikuagiza uende. Akasema bwana, alisema ikifika saa 6 kila mtu asaini kwenye kitabu aondoke. Kwa hiyo kila mtu amekuja alivyotaka. Nikawa namwambia pole sana. Sasa wakati tunakula anasema mbona una furaha? Naambia hii hapa mimi na matatizo hapa nimesha furaha imeisha. Furaha imeisha ishi. Lakini nataka kusema furaha, furaha ni tabia yenye nguvu. Shangwe, kicheko ni tabia yenye nguvu kumuunganisha mtu na Mungu, kumuunganisha mtu na watu. Na mtu yeyote aliyeungamanishwa na Mungu na aliyeungamanishwa na watu, njia yake ndefu ya kufikia maono yake itafupishwa. Maana maono ya mtu na ndoto za mtu hutimizwa na Mungu. Kadhalika maono ya mtu, maono ya mtu, maono ya mtu, maono ya mtu hutimizwa na watu ambao anaketi katikati yao. Sasa hakuna wakati wowote mtu anafurahia kukaa na mtu asiye na furaha. Hakuna wakati wowote mtu anafurahia kukaa na mtu asiye na kicheko. Hakuna wakati wowote Mungu anafurahia kutembea na mtu asiye na furaha wala asiye na kicheko.
Kwenye masomo ya ushauri ni kumfanya mtu apate furaha tena. Washauri wanaamini ukimshauri mtu akapata furaha kwenye jambo ambalo lilikuwa linamuumiza, huyo umemtibu tayari, hahitaji kumeza chloroquine wala kuchoma sindano ya ketamine, kwa sababu atakapofurahi, atakaporejesha kicheko, uzima utatokea katika mifupa na mishipa yake, na mtu huyo mbele ataendelea. Kwa hiyo furaha, roho ya shangwe, tabia ya shangwe, tabia ya kicheko ni kitu chenye nguvu sana, kitakuunganisha na Mungu, kitakuunganisha na watu, kitakuunganisha na Mungu. Furaha itakuunganisha na watu, kicheko kitakuunganisha na watu. Wadada, vicheko vitawaunganisha na watu waliokusudiwa na Mungu kwa ajili yenu. Furaha itawaunganisha na watu ambao hata wakati mwingine hawakutazamia kuungana na nyinyi.
Amen.
Furaha na kicheko. Unajua ya mambo ya kujifanya wewe uko kiroho sana, unafikiri kuwa kiroho ni kunyamaza na kuwa kukunja uso. Hapana, furaha ni moja ya tabia ya Mungu yenye nguvu ya kufanikisha mambo yake.
Amen.
Shangwe na kicheko ni moja ya tabia ya mtu inayompa kibali kwa Mungu na kwa watu. Watu wenye furaha, watu wenye furaha, watu wenye kicheko, watu wenye shangwe hutangulia mbele ya watu wengine kuyafikia malengo yao,
Amen.
kuyafikia makusudi yao. Kwa hiyo shangwe, kicheko na furaha hufupisha njia ndefu, hufanya njia zilizoharibika kufufuka tena. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura 38 na mstari wa 7. Kisha tusome tena Zaburi 16 na mstari wa 11. Ayubu 38 mstari wa 7.
Ayubu ndiyo.
38 mstari wa 7.
Ayubu 38 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Amen.
Nyakati ambazo Mungu huachilia wema wake, huachilia baraka zake, ni nyakati ambazo mapema ya alfajiri nyota hushangilia na wana wa Mungu hupiga kelele. Nyakati ambazo mara nyingi wema wa Bwana hushuka katikati ya kusanyiko. Nyakati ambazo mara nyingi wema wa Bwana hushuka katikati ya familia. Ni nyakati ambazo bubujiko la furaha, bubujiko la